Hĩndĩ ĩyo gĩtarĩ kĩpĩndi.
Mwenye anaongea sio kuongea.
Ile ingine kwa simu. Kuna hii, kuna hii ya huyu.
Tulishinda na yeye nyumbani jana na OCS akampigia simu akamwambia wapatane Biju Hotel. Kwenda hapo alidropiwa na ngoli yetu Devi na wakaingia wakaongea na OCS. Kidogo kidogo ndio alipigiwa simu na Vincent. Akamwambia niko na OCS hapa tunaongea. Saa yenye walikuwa wanaongea na Vini ndio alisikia watu wamemuattack na akapiga duru. Halafu sasa watu wakamtolea gun, walikuwa wamevaa mask na wakamuingiza kwa gari. Sasa kutoka hapo hatujui ako wapi, tumezunguka station zote hatujampata. Tumeenda tukaandikisha OB, tukaambiwa nini inafuatiliwa, lakini bado hatujapata ripoti yoyote mahali yako. Tunaomba serikali tusaidie. Kwanza sasa kwa watoto wanashindwa baba yao wako wapi. Tuko na huzuni sana kama familia. Tunataka tuletewe baba yetu na tunamhitaji sana. Jimmy tuko na watoto wanne na kuna siku kadhaa alikuwa tu na hofu, ananiambia kuna issue fulani inaendelea, kuniambia ni issue gani, na ikakuwa anakaa tu kwa nyumba, ndio alipigiwa simu na OCS akatoka.
Alikuwa na OCS wa Mlolongo Police Station. OCS vile tulimuuliza alisema yeye aliamka kwenda kwa choo, kurudi akapata ametekwa nyara. Na mpaka saa hii tumezunguka kutoka usiku yote jana mpaka saa hii hatujamuona. Ndio maana tuko hapa kueleza, sisi tunaomba serikali tusaidie na mtu wetu akiwa hai ama akiwa amekufa, kwa sababu sisi tunafikiri serikali ndio iko na yeye, kwa sababu ni ngumu sana mtu kuchukuliwa na mbele ya OCS, na hatujaona matunda kutoka asubuhi, kutoka jana mpaka saa hii nafika hapa. Mimi nimesikia ni Double Kevin, ilikuwa Double Kevin, wanaume wanne na walikuwa wamejifunga mask na macho nne na walikuwa na AK47.
Okay, hii kitu ilifanyika around saa 2 na kitu. Tulikuwa hapo Biju, nilikuwa nimeenda kuosha gari, tukastukia kelele ilikuwa nje. Kuondoka hivi tukaona double cabin na kuna mtu ameshikwa. Alafu polisi akatoka akasema wako kazi. Alafu wakamuingiza kwa gari waka speed off. Singeweza kusema ni polisi because alisema sisi ni polisi tuko kazi, akiwa na bunduki, alafu akamuingiza ndani akatoka.
Kama ako na makosa yoyote na anaweza kuwa alishikwa na polisi, si wangempeleka police station aandikiwe mashtaka? Kama ako na makosa yoyote apelekwe kotini. Mbona wanamshika na wanapotea na yeye? Inasemekana hakuna mahali anajua, hakuna police station zote hayuko. Mbona wanamshika na wanamficha? Ule ni mtu wako na familia, wamuachilie sababu watoto wake wanamhitaji, familia yake inamhitaji. Kama ako na makosa yoyote na anaweza kuwa alishikwa na polisi, si wangempeleka police station aandikiwe mashtaka? Kama ako na makosa yoyote apelekwe kotini. Mbona wanamshika na wanapotea na yeye? Inasemekana hakuna mahali anajua, hakuna police station zote hayuko. Mbona wanamshika na wanamficha? Ule ni mtu wako na familia, wamuachilie sababu watoto wake wanamhitaji, familia yake inamhitaji.